Mheshimiwa Rais, jambo ni kubwa, bado tembo wapo kwenye maeneo yetu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, hiyo ikupendeze, uone namna tutakavyopata suluhu ya kudumu wana Nachingwea, ili tuendelee kufaidika na hii miradi mikubwa unayotuletea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kana kwamba hiyo haitoshi, umetuletea pembejeo bure. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Pembejeo umetuletea bure kwa ajili ya zao letu la korosho. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Hivi tunavyoendelea, wananchi wanaendelea kufurahia matunda ya kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais unaifanya. Lakini tunapokuwa tunazungumzia tembo, Mheshimiwa Rais, yale mambo mazuri ambayo umetusaidia, tembo wanakwenda kuharibu na kuvunja ile mikorosho, Mheshimiwa Rais. Kwa tukipata dawa, tukipata tiba ya kazi hii ya ndovu, Mheshimiwa Rais, basi itakuwa tumenusurika na tutafaidi vizuri haya matunda ya kazi yako njema, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama sijasema kazi ya ufugaji hawatanielewa. Mheshimiwa Rais, na mimi kura hizi nazitaka. Ni lazima niseme kila ambacho wameniambia niseme. Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba nchi yetu wako wafugaji, wako wakulima, lakini kwenye maeneo yetu sisi ni wakulima. Mheshimiwa Rais, kuna mifugo mingi kwenye maeneo yetu ambayo inakwenda kuathiri kwenye mashamba yetu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais kwa heshima, na kwenye hili Mheshimiwa Rais, nisiwe mnafiki, niwapongeze na kuwashukuru sana waziri wa mifugo na waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, walifanya ziara hapa mwaka jana kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo. Mheshimiwa Rais, walikuja mawaziri wote wawili, lakini kana kwamba hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais, mwezi mmoja tu uliopita manaibu mawaziri wa mambo ya ndani pamoja na mifugo na uvuvi walikuja kwenye jimbo langu la Nachingwea.
Nasikitishwa sana kupata taarifa kwamba kwa hapa Nachingwea kutoka mwaka 2021 mpaka 23 kiasi cha watu 10 hivi wameshauawa na wanyama hawa wakali. Hii si sura inayopendeza, si sura inayopendeza hata kidogo, na inaelekea hili jambo kwenye ngazi ya wilaya na mkoa limeshindikana. Kwa tunakwenda kukaa kikao cha kitaifa tuone jinsi tutakavyokwenda kulishughulikia suala hili la wanyama waharibifu. Tunakwenda kuwashughulikia ili kuondosha hii adha, muweze kuingia mashambani na mlime vile Mungu anavyowasaidia. Changamoto ya pili ni ya wafugaji na wakulima. Migogoro hii nayo pia tunaichukua tukaishughulikie, na niwaahidi tutakwenda kuyafanyia kazi na tutakwenda kukomesha kadhia hii ya wakulima kuuawa kwa sababu ya wafugaji, kutoa umuhimu zaidi kwa uhai wa ng'ombe kuliko uhai wa mwanadamu. Hili tunakwenda kulikomesha.